Ombea misamaha watu.
Yeah.
Kuna kitu kimefanyika leo pale Leaders bwana, lakini kubwa zaidi ni Juma Lokole kwenda pale wanasema tunasema kuvunja
Yeah. Zile ni sinema. Mdogo wangu, sio unaongelea sinema katika maisha yangu. Mimi ndo naweza kufanya sinema za aina yoyote unazozijua wewe. Zile ni sinema watu wanafanya. Sasa kwa sasa hivi mziki ukifanya sinema vinadumu. Kwa mfano umeona wamefanya leo, kesho vimeisha. Watu wanataka mziki tena. Yaani watu baada ya kumaliza sinema zako, watu wanakuja, angalia Diamond ametoka kupiga tukio huko ya Kenya, vurugu mechi za Kenya na kila kitu. Leo hii tunapoongea, yuko anaenda kuperform Kafu. Sio kama hapo wakati yuko Kafu huko, huko kaliachia holiday.
Kafu, yes.
Sio hivi, umeona jinsi inavyotokea. Diamond anaweza kupiga kofi. Nikutana na wewe ulipo Kenya nikamwambia wewe, usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. So umeona wewe? Wewe uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Jamaa wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la hope. So usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bana tunamjua. Yule Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Hiyo unaona ule. Ile unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto ule. Nakwambia ukweli. Waangaliane watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hawatoboi. Kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia.
Anza au anze baina afu nipate neno.
Okay. Shagundua bwana. Sasa.
Eti.
Haya. Jamani, ndugu wanahabari, karibuni sana. Habari za usiku huu. Tumekusanyika hapa leo King D Village. Mimi ni barozi wa kwanza kabisa kutoka King D Village, lakini tukio leo tunaye barozi wetu, kiongozi atatuongoza hapa mkuu ambaye ni Baba Levo, lakini tuna mkurugenzi mwenye King D kutoka King D Village, lakini pia King D Auto Spare Park, lakini pia mwisho tunaye rafiki yetu, kaka yetu, mwanafamilia Chege. Lakini mambo mengi na Baba Levo atazungumza kwa niaba ya familia na timu, lakini mkurugenzi pia naye mwenyewe atazungumza kwa niaba ya timu. Sasa nimkaribishe Baba Levo atupe flow na nini kinaendelea, kwa nini tumekusanyika hapa.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza ndugu yangu Barnaba, tuko hapa kwa ajili moja tu. Kwanza kuja kumpongeza na kusherehekea kwa pamoja kwa ndugu yetu kijana mwenzetu mwekezaji King D. Watu wanamjua kama King D kwa sababu ya bidhaa zake ambazo anazisambaza za pikipiki. Sasa hivi asambazi Tanzania tu peke yake, anasambaza East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo kote. Wakitaka kifaa original, wakitaka kifaa kigumu cha pikipiki, wanatafuta bidhaa iliyoandikwa yenye logo ya King D. So kwa pamoja alinipigia simu jamaa yangu akaniambia, Baba Levo, sasa ni muda muafaka wa wewe kuivaa bidhaa yangu ya King D. Baadaye nitamuuliza hapa ni nini alichokiona kwangu, ni kwa sababu gani amenichagua mimi, na tuko wengi, wasanii ni wengi sana. Baadaye atatuambia, lakini alivyonipigia simu kutaka mimi niwe balozi wa bidhaa zake za King D, cha kwanza nilirudi kwa bodaboda. Maana unanijua mimi jinsi nilivyo, siwezi kuvaa jambo ambalo sina uhakika nalo. Mimi napenda sifa. Sasa unasemea kitu ambacho baadaye kinaonekana kinavunjika kirahisi, kinaharibika kirahisi. So kwa namna moja au nyingine utaonekana unasema vitu vya uongo. Nikabidi nirudi kwa bodaboda wenyewe, wakaniambia Baba Levo, huyo mtu vitu anavyoleta ni mashine, ni kitu ambacho kinaokoa pesa zetu. Mara nyingi unanunua kifaa cha pikipiki leo, baada ya siku tatu kimevunjika tena, unaenda unanunua tena, baada ya siku tatu mnyororo si umefanyaje? So ukitumia bidhaa ya King D, bodaboda watakuwa mashahidi kwamba ukiweka umeweka. Sisi tunataka Watanzania hizo pesa ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki wazitumie kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunauza vitu original, tunauza vitu genuine ambavyo kwa 100% tuna uhakika wa Tanzania Watatuunga mkono. Watu wote ambao wanamiliki pikipiki, watu wote ambao wanatembeza pikipiki, maana unaweza kuwa unamiliki lakini unatembeza na sio ya kwako. Kama unataka kufunga bidhaa au kifaa kwenye pikipiki yako, hakikisha umefika King D kwanza, alafu ndo uende ukaendelea na sehemu zingine. Sisi tukwambie hicho kifaa hatuna, ndo uende. Na nakwambia haya kwa sababu mimi naendesha 11.
Sawa, nilikuwa niko live hapa nakutana na comment za watu na wakataka pia nionyeshe mpaka swimming pool pale.
Waonyeshe tu.
Wakasema wameona swimming lakini wanaona kama ni gorofa la Mwijaku hivi. Kwa wanataka uambie hili gorofa sio la Mwijaku.
Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa. Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za na nimezipaka ile ili kutopoteza maana. Nzuri. Na King amejenga hapa swimming pool juu. Yule alikisi. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana na Mwijaku. Fananishe alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye nanili, kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili zikaja tuzo nimechukua tena nimechukua tena pale pale Clown Kikeke MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. This time around, juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja hapa, hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti, na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi